Sasa unaweza kuwaambia wale vijana ambao walikuwa na kucheka, unaweza kuwaambia nini? Je, waendelee kukucheka aza nao waungane na wewe? Unaweza kuwaambia aje kuhusiana na wokovu ambao umeupata?
Kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema kwamba kuokoka ni inakuwaga ni neema. Unaweza ukamwambia mtu fanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, lakini asikuelewe na wala asifanye kile ambacho unakitaka. Ila niseme tu kwa sisi ambao tuliamuaga ama tuliamua kuanza kutii mambo ya kanisa na kufata mambo ya Mungu na kuanza enda kanisani kama gisi wanavyosema, tuko tofauti sana na watu ambao waendagi kanisani. Japokuwa wanasemaga eti oh, unaweza kuwa usiendagi kanisani lakini ukafanya mambo mazuri, lakini kuna utofauti kati ya mtu ambaye anaenda kanisani na mtu ambaye haendi kanisani. Siwezi kuzungumzia kiroho sana kwa maana faida zote za kiroho kila mtu anajua. Kuna faida zipo nyingi za kiroho. Nitazungumzia kimwili kwa sababu wao wanaongea kimwili na nitawajibu vile vile kimwili. Faida ya kwanza ni kusema kwamba mtu ambaye anaenda kanisani kila siku uwaga ana uoga wa kufanya kitu kwa anavyotaka yeye mwenyewe, Hofu yani ya kufanya kitu kwa muda wake.
Anakuwa na ile hofu.
Unaona? Kuna kipindi utakuja unataka ufanye kitu fulani, lakini unakuja kukumbuka maandiko yanakuambia ukifanya kitu kama na hichi, hii ni dhambi mbele za Mungu. Ukitaka kwenda kwenye hizi njia nakwambia ukifanya hivi utakuwa ushavunja sheria ya mtu fulani. Yeah. Lakini sasa kwa wale ambao waendagi kanisani, tuchukue mfano. Yeye aendagi kanisani, ajui kanisani kama waga wanahubiri tusilipize visasi. Yeye akiumizwa moja kwa moja, yani mawazo yake ni moja, mtu akikuumiza na we unarudishia. Lakini tukienda kibiblia ama tukienda kwa mtu ambaye ni mcha Mungu inakuwa ni tofauti na mwenendo tu wa mtu ambaye anaenda kanisani, hata awe na matendo mabaya utamjua tu ni mtu tu, huyu ni mtu wa dini, japokuwa tabia ya mtu ni tabia.
Okay. Namuelewa na nafikiri tumemuelewa. Anasema kwamba kifupi ni kwamba mtu ambaye anaenda kanisani huwa na hofu ya kutenda dhambi kuliko yule ambaye haendi kanisani. Na kweli ukiangalia kama gisi Biblia inasema, Biblia inasema kwamba kuna tofauti wa mtu ambaye anaenda kanisani na mtu ambaye haendi kanisani kwa sababu ya matendo. Tutawatambua kwa matendo, waliookoka watatambulika kwenye matendo yao. Na nimeshukuru sana kupata muda wa kuongea na ndugu huyu. Ni kwamba tu vijana tumjue Yesu, tuende kanisani, tusali pamoja na wazazi wetu, tumtafute Mungu maadamu bado anapatikana, maana kipindi kitafika utasema kwamba umepoteza muda wako, ungemjua Mungu mapema. Na kwa Mungu kwa deliberation eti kwamba watakuonea huruma. Huu ni muda ambao uko kama kijana unatakiwa utafute ufalme wa Mungu kwa nguvu zako, maana ufalme wa Mungu unatekwa ndio na nini na nguvu. Niseme nashukuru sana kwa kupata muda kukaa na kaka Simon. Mungu akubariki sana. Na vijana wengine nitakuwa napenda kuhamasisha vijana tupate kuwa na muda wa kuzungumza. Ndio bado tunaanza katika TV yetu ya The Perfect Online TV. Na mimi ni mtu wako wa maana sana Jonathan Abednego, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tutakuwa tunakutana hapa kwa ajili ya matukio mbalimbali na kuhabarishana habari za wokovu. Nashukuru kwa muda wako na Mungu awabariki. Asante.